We my friend, nawaambia vitu zinaendelea na kuchemka. Sasa kuna vile Peter Salasya ameamua kuingililia Sifuna. Sasa Maverick Aoko akakasirika na akakuja mpaka na maevidence vile Salasya anakuliwa huko nyuma na nani na Sakaja, vile walienda South Africa kukulania huko SIM2. We, nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hapa itabidi Salasya aowe cha lazima manzi. Inasemekana kazi yake anaendanga kwa ma streets, anatafuta machokora, anawazalisha na anawaacha huko. We, nakwambia Peter Salasya ana bahati. Imagine. Eh? Angalia hapa Maverick Aoko anasema aha, ilikuwa 4 hours ago, amekuja na evidence manzi. Rich coming from you cause najua hadi room number Sakaja huku. Someni hapo, mumesoma. Mkimaliza mnaniambia tunaendelea. Aya, mulikuwa kukulana South Africa. Yaani Maverick Aoko anataja mpaka majina, amesema haogopi kitu, kama ni mbaya ni mbaya. Eh? Rich coming from you cause najua hadi room number Sakaja ukuto. Ehe. Mulikuwa kukulana South Africa after wamekupa bangi na cocaine. Explain to Kenyans why your projects hadi your home has stalled. Ilibidi uzae na chokora ya TikTok to hide wewe ni wabangi. Umbwa. We. Na yeye hapa Salasya naona ameweza kurespond kwa Maverick Aoko akimwambia ati wewe hata unipe katamu yako bure siezi, ni chafu. We, nakwambia vile Maverick Aoko ameona hivyo, ameenda moja kwa moja akatuletea mpaka na evidence. Na sasa hapa naona Wakenya wamereactia hii kitu, wanasema eish, ceasefire please, enemy down, bado sisi ndio Sifuna. Nakwambia Wakenya hata wamekasirikia Peter Salasya kwa sababu ameweza kuchokoza Sifuna. Sifuna. If I were Peter Kalerwa Salasya, mimi ningenyamaza kimya. Singeshinda nikipigana ati napigana na Sifuna, what for? Salasya mwenyewe amekuja kwa page ya Maverick Aoko hapa anasema mimi Maverick Aoko hata ukuje uchi aje huwezi ni turn on, alafu katamu yako ni chafu kama ghasia. We! Haya, hapa akarudi tena akaambia Maverick Aoko they celebrate akitusi venye nato. They celebrate her as hero with hot tea. Then I respond, they cry. Kweli kupigana na disabled person is a crime. But the truth is Aoko can't turn me on na katamu yake chafu ya matakataka. Eish. Nakwambia zile matusi ziko hapa zimeenda group of schools. Eh? Haya, hapa Wakenya wanauliza Sakaja, wanauliza Salasya, na ni ukweli ulifanyiwa tabia mbaya SIM2 na Sakaja? Hii nayo hautoki bana. Aoko is always right with receipts. Hiyo ya katamu chafu ni yako, kumbe unapeana tako. Wa law make ana make such statement, but kuna youthman akisema one term anakuwa critic wa gava. Haki huyu arudishwe penye alikuwa anafunza watu. Haya, sema ukweli kaa ulikulwa sewage line. Peter Salasya ati Kinyabiz inapigwa kama kinanda. Hey, do you agree with her or disagree? Peter Salasya, why are you so worked up? Mheshimiwa, nilidhani Facebook na matusi na ni watu wa sisi maskini. We, Aya, Kericho is very cold, but who is Maverick Aoko? Amenipea chai moto iko na sukari enough. Aya, let me try to dilute this tea cause we.
Hii mambo ya ngono was supposed to be the last bullet of any human kind, but it seems to Aoko it's the first bullet followed by evidence if you insist. When you defend with insult, it means the other party is right. Aoko, I'm really sorry on his behalf. If a single father marries a single mother, can the children marry each other? Today is Friday, and instead of a bottle of Hennessy, Aoko is serving his tea diligently and adding some extra sugar on the table. This is my home. Tea served with those metal cups inachoma hata lips. Most of the time, I think Maverick Aoko speaks something close to the truth. I like the way things are boiling slowly. Aoko, did you say Sakaja? Defending with insult can only mean that the both of you are telling the truth. Whenever you see anyone who was allegedly accused of something and comes out justifying and with a lot of emotion, the truth is that he or she is capable. And we shall know the truth, and the truth shall set us free. Hot tea at lunchtime. Tea is hottest. Aoko serves it with samosa. Dimples was just chilling somewhere, then all of a sudden, Naisha. Maverick Aoko, please relax. Honorable Peter Salasya was joking. Ujui jokes. Peter Salasya, why is it that anyone called Peter lazima akulwe nyuma? Let's start. Peter Salasya, Peter Kanyuma. He seems like my tea is ready. Can you give me? Salasya, panguza machozi sasa. It's dark in here. Torch ziko wapi huku we? Kwa hiyo hadi Peter walimvunja. This life has no balance. Maverick Aoko akikuanika uwezi anuliwa. So tuseme tu Aoko umesema mbele iko sawa. Maverick Aoko, kila mwanaume unakosana naye ni Hii chai ya leo ni turungi hatutaki. Aoko hapa hana evidence ya kutosha. Ni kamlevi na kanapenda bangi. Mambo inachemka tu mosmos. Hii Kenya sasa ifungwe, tunataka tufanye throughout clean up. Kuna shida mahali. Bwana, kwani kila mtu kwa serikali na entertainment industry ni Hawa ndio waheshimiwa tulichagua watuongoze. Ehe, masho ni wengi hii Kenya bana. Nafungua simu then boom, napatana na hii. Hii ya leo mnaekeleanga Sakaja mambo mingi. I'm one term. Hii mwaka kabla iishe, kuna watu pressure itawasumbua. Tunataka power, hatutaki kuwa bila power. Fala mmoja anataka kuwa women rep, aingie mbunge. Fala mwingine ni MP ako bunge. Bunge imejaa mafala na bado wanaongezeka. Hatutalidiwa na mafala sisi. Msikubali syllabus niache nyuma. Leo Salasya anamnyorosha. Salasya amekosea kujibu chai. Umesema Sakaja? Kumbe mpaka MPs kuna wenye ni masho. Now we know why some of them are not married and they are not interested in women.
Ni kama chwa. Salasya amefikiwa. Hatuwezi kuwa bila power. Hapa ndio tumefikishana kama waheshimiwa. Jina waheshimiwa limekosa maana kabisa. Kwa hivyo huyu ni side chick ya Sakaja. Haya, kaende kaende. Ati seems all government officials ni Yaani ukitaka post lazima dhede ifanyiwe maneno. Ho ho. Some things Erika used to say wakiwa na husi wake ina make sense now. Yaani in short wanataka power. I'm always here waiting for more. Na Sakaja mwenyewe anasema aje? Ile mbio Maverick Aoko atakutoa nayo hapa Facebook, wacha tu. Well, so guys, what do you think about it? Ati sasa Salasya anakulwa nyuma na Sakaja. Eish!